Yes, mtangazaji wa kwanza kabisa kutangaza goli la Fiston Kalala Mayele Ebele, lakini pia mtangazaji wa kwanza kutangaza dabi ambayo Meddie Kagere MK14 alitetema na huku Fiston Mayele akatetema. Huyu ni under 17 Hasheem Ibwe. Karibu tuzungumze naye hapa Mpenja TV. Ni Talwata na Abdulaziz Konta. Ibwe, habari yako?
Safi kabisa, huyo mimi huyo. Yaani ukisema Ibwe, ukisema Ibwe under 17 huyo mimi huyo.
Ni wewe huyo.
Yeah.
Faraja kiasi gani kutangaza tena mechi hii ikiwa tu ngao ya hisani ulitangaza wewe?
Feels good kuaminiwa, maana yake ni kazi nzuri nimekuwa nikifanya na ndio maana imewapendeza wakubwa wangu kunituma tena kwenye jaribio lingine la kujaribu kuwa impress wa Tanzania, wateja wa Azam TV na wote ambao wamekuwa wakifuatilia matangazo yetu ya mpira wa miguu Tanzania kwa ujumla. So kwangu ni heshima kubwa. Najua kuna watu wengi wametamani kufanya dabi, nafasi imeanguka kwangu, lakini kuna watu ambao washafanya dabi, lakini idadi ya michezo ambayo mimi nimeifanya bado haijafika, I mean, idadi ya michezo ambayo wameifanya haijafikia michezo ambayo mimi nimeifanya. Kwa hiyo to me it's a very good respect.
Ulitangaza goli la kwanza kabisa la Fiston Kalala Mayele akiwa Dar es Salaam, akiwa kwa Mkapa, na ule umekuwa mwendelezo mzuri, anaongoza hivi sasa katika chati ya wafungaji bora wenye magoli mengi katika ligi ya NBC. Inakupa ishara gani hii?
Fiston Mayele kwanza nilianza kutangaza mechi ya kwanza kabisa anakuja Tanzania na Congo DR dhidi ya Tanzania, alimfunga Juma Kaseja kwenye mchezo ambao tulimaliza goli 1-1. Tanzania ilibidi kusubiri mpaka kipindi cha pili kwenda kusawazisha. Na hata alivyokuja Tanzania kwa mara ya kwanza kuanza kutumika ngazi ya club kama Yanga, kuna namna nahisi kama ni bahati naye sijui, amefunga goli ngao ya jamii mpaka sasa hivi ana magoli 12, na uhakika magoli 70% ambayo amefunga Mayele kwenye ligi kuu nimeyatangaza mimi na kutoka pia.
Subiri kwanza, subiri kwanza. Mwanamichezo kariri hiyo kwamba 70% ya magoli ambayo amefunga Fiston Kalala Mayele kwenye ligi ya NBC umetangaza wewe Hasheem Ibwe. Bila shaka hii inaashiria hata kesho hii mambo anaweza kwa neti zikacheka, nyavu zikacheka.
No, inawezekana akafunga, lakini pia hata mechi za Simba nyingi ambazo mimi nimefanya msimu huu, hata msimu uliomalizika hususan kwenye raundi ya pili ambayo ndio nilipata nafasi sana kufanya mechi za Simba. Simba nina bahati nao pia, wanashinda mchezo magoli mengi. Kwa mfano msimu huu mimi nimetangaza mechi ya Simba, mechi ya kwanza ya John Bocco kufunga, anafunga magoli 2, Ruvu anafunga magoli 7, sio? Kwa hiyo kila timu nina bahati nayo kwa nafasi yake. Imekuwa tu exceptional kwa Mayele kwa sababu tangu anakuja Tanzania goli la kwanza mimi, ngao ya jamii anafunga goli mchezo dhidi ya Simba ni mimi, anawavusha Yanga kwenye hatua muhimu za kombe la shirikisho la Azam Sports anafunga Mayele, commentator nilikuwa mimi. Kwa hiyo inatafsiriwa hivyo, lakini pia Simba mimi na bahati nao sana. Yaani na bahati ambayo nimekuwa nayo na Simba ni watu wamechukua nyingi, yani 4 kuendelea.
Yes, nakumbuka. Okay. Hii mechi ya kesho mbona kama haieleweki eleweki hivi? Kuna watu wananiambia wengi sana wana uhakika na sare kesho.
Mimi ninachokijua ni kwamba watu wanaopenda boli kesho utaangalia mchezo mzuri sana. Yaani suala la matokeo ni kweli imekuwa ngumu kubashiri kwamba huyu yuko vizuri labda itakuwa hivi, huyu yuko vizuri labda itakuwa hivi. Yaani imekuwa ni nini, we are all twisted. Tumeganda sehemu, hatujui kama ni kulia ama ni kushoto. Lakini kitu kimoja ambacho nina uhakika nacho, ngoma inapigwa 11 uhakika, ngoma itakuwa live Azam Sports HD uhakika, na itapigwa ndimu kweli. Yaani ndimu itasukumwa, watu watacheza kweli mpira wa miguu. Kuhusu matokeo tuache kuona ambaye atakuwa kwenye wakati mzuri, kwa sababu kuna wakati unakuta Simba inachechemea, Yanga wako form, wanashindwa kufanya vizuri mbele ya Simba. Yanga wanachechemea, Simba wako form, wanashindwa kufanya vizuri mbele ya Yanga. Kwa hiyo A na B yanabaki kuwa majibu, lakini uzuri wa mchezo wa utani wa jadi mara nyingi unakuwa unaamuliwa pale kwenye pitch. Kuna nyakati unaona timu hii inakwenda sasa kuumaliza huu mchezo, lakini ngoma inapinduka inaenda upande wa pili. Tunazo kumbukumbu nzuri za kina Kichuya, tunazo kumbukumbu nzuri za kina Donald Ngoma wakati huo, Chola Obrey Chirwa, Amis Tambwe, Amis Chiza, yani tunazo hizo kumbukumbu. Mechi za Simba na Yanga, mechi ya dabi ya Kariakoo haijawahi kuwa mechi ambayo inaweza kubashirika kwa wepesi.
70% ya magoli ya Fiston Mayele umetangaza wewe katika ligi hii ya NBC. Nikumbushe goli lipi halitasahaulika kwenye akili yako na hata ukiamka asubuhi kwenda kutangaza Kariakoo Derby usema yes, alifanya hivi, huenda ikawa.
Mimi nadhani niliona goli kwenye mchezo dhidi ya Simba wa ngao ya jamii, mechi ambayo nimetangaza mwenyewe.
Inawezekana ikachukuliwa binafsi na mashabiki wa Simba labda kwamba anasema hivyo kwa sababu, lakini hapana. Alikuwa mwepesi sana, ni kitendo cha kufumba na kufumbua, amegeuka, amemfunga. Alafu anamfunga nani? Anamfunga Aish Manula. Aish Manula analindwa na nani? Ana Wawa, ana Onyango, ana Kapombe kulia, ana Zimbwe kushoto. Chini anacheza solid mtu kama Mkude. Yaani ni watu wagumu wagumu, unajua kabisa pale pagumu, lakini ilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua, mpigwa tu mpira kwake, umeguswa hapa, kaweka huku. Mwisho wa siku no makambo no problem ndo ilizaliwa hapo. Amefunga Mayele, amekuwa introduced Tanzania and I was happy kuifanya hiyo game. Kwangu mimi linabaki kuwa goli kwa sababu timu yenyewe aliocheza nayo kuifunga haikuwa timu nyepesi. Alikuwa anacheza dhidi ya Simba Sports. Yeah.
Simba wana safu pia ya ushambuliaji hatari kabisa ikiongozwa na Kagere akiwa na magoli 7 hivi sasa, akiwemo katika miongoni mwa watu ambao wapo katika orodha ya wafungaji bora. Unaonaje mchezo wa kesho? Wengi wakiniambia utakuwa wa kushambuliana sana. Unategemea kutangaza magoli mengi? Umeandaa koo lako?
Nikisema najiandaa kutangaza magoli mengi, hapana. Mimi narudia tena, najiandaa kutangaza mechi nzuri kesho. Kuna wakati unaweza ukasema mechi inakwenda kuchezwa na Mayele kwa sababu yeye ni top scorer wa Yanga, kwa sababu ni top scorer wa ligi, anafunga vizuri, sio? Au unaweza kusema mechi inamalizwa na Kagere au Chris Kope Simba, au ukamtaja John Bocco kama angekuwa mzima wa kucheza, sio? Unasema hivyo, lakini goli likaja kufungwa na Zimbwe. Kuna wakati tuliona mchezo na hata mchezo wa AS Vita, tukisema tu wa ligi, Zimbwe alifunga goli moja zuri sana ya Gwambina.
AS Vita alifunga Zimbwe dhidi ya Gwambina kule Misungwi Mwanza.
Yes, alifunga goli zuri sana. Kwa hiyo unategemea striker anaenda kumaliza match, lakini kuna viungo wanaiweza hiyo kazi, kuna walinzi wakipata nafasi ya kupiga wanafunga kweli. Inawezekana strikers kesho wakawa na wakati mgumu sana, kwa sababu sitaki kuamini kama Simba wanatamani kumwacha Mayele ateteme, na sidhani kama Yanga wanatamani kuacha Chris Kope au Kagere aendelee kufanya vile ambavyo amekuwa akifanya kwenye dabi kadhaa ambazo wamekutana hapo nyuma. Kinachovutia zaidi nafikiri ni rekodi ya Simba kuto kupata ushindi tangu 2019 against Yanga, na nafikiri Yanga nao kutaka labda kutengeneza, kuendelea kuilinda hiyo rekodi au kutengeneza umwamba ndicho kitakachotupa hiyo game nzuri ambayo tunataka kuona. Lakini ni mchezo ambao unaweza kumtegemea striker akauamua kiungo, unaweza kumtegemea kiungo akaamua mlinzi, unaweza kumtegemea mlinzi akaenda kuiamua striker, au ngoma ikawa ngumu, mwisho wa siku kila mtu anaenda nyumbani akitabasamu.
Nikushukuru Ibwe, tumalize hapa tuzungumze kwa faida ya mwanamichezo ambaye ni mfuatiliaji mzuri na ni mteja mzuri wa Azam TV ambaye labda hajalipia kingamuzi, lakini yule ambaye hata hana dishi pia kuna anatamani, kwa sababu kesho ni bado, muda ni bado kabisa, saa 11 haijafika, ana uwezo wa kununua dishi na akaweka ndani na mambo akawa bulbul. Ongea nao hawa.
Kitu kimoja ambacho nina uhakika nacho, Dar es Salaam ni kubwa sana. Tufanye mfano kwamba Dar es Salaam ina watu milioni 1, hawatatosha. Huo ni mfano tu, kwa sababu najua ni zaidi ya watu hao. Milioni 1 hawatoshi uwanja wa Mkapa. 60,000 ndio full sitting capacity, ndio inakuwa full house. Kwa hiyo wale 60,000 watakaopata bahati ya kwenda uwanjani, hewala. Wale watakaokuwa nyumbani, ngoma iko live Azam Sports HD. Inawezekana ukawa huna kingamuzi cha dishi au cha antena, ukaamua kutumia Azam App Max, ukaenjoy boli kwenye simu yako, au ukachagua kwenda kwenye website ile ya www.azamtv.com ukaenjoy pia boli ukaikuta huko. Na hatua za kujiunga ni rahisi sana ukishakuwa
Kumbe unaweza ukaingia tu www.azamtv.com ukakutana na mambo mazuri.
kiingia pale, kuna credential tu fupi za kujaza, unajaza subscription, uko dunia nyingine kabisa, watu ambao wanaenjoy soka. Kesho ni siku ambayo mtandao unakuwa shida kuanzia uwanjani, service busy nchi nzima, kila mtu anahangaika, nataka kuona kupita Azam TV, nataka kuona. Kwa hiyo kama mtu anasubiri kesho, mchelea mwana kulia atalia yeye, sio? Kwa hiyo ni swala la leo, yani hapa bado siku haijaisha, watu wapambane usiku huu, watu waweke mambo sawa. Watakaoangalia kupitia sebule zao, I promise them a very good entertainment, wataenjoy sana boli ya kesho.
Bwana, hii ni ahadi, a very good entertainment, burudani nzuri kabisa na ya kukidhi viwango kutoka kwa Under 17 Hasheem Ibwe. Naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni King Mweta, sisi Mpenja TV bwana. Tudhaminiwa na KFS Security, Robi Sportswear, iCare Technology, Vunja Bei pamoja na Jeff Trucks and Equipment Limited. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili. Ua ua. Hii mashine ya kazi.
Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha diba tena.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.